Hapa tupo katika eneo la kaskazini magharibi mwa hifadhi ya taifa ya Tarangire. Pamoja na utalii uliozoeleka wa safari, wanyama na mambo mengine, utalii wa historia katika hifadhi ya taifa ya Tarangire nao unachukua nafasi.
Huu mbuyu ni mbuyu wa historia, na historia ya huu mbuyu imeanzishwa na mtu mmoja anaitwa Jonathan, na huu mbuyu una jina lake, unaitwa jina la mbuyu wa Jonathan, na ni maarufu sana. Kila mtalii ambaye anaipenda hifadhi ya taifa Tarangire lazima anafika mahala hapa.
Ni katika eneo hili la mbuyu wa Jonathan ambao wanauita ni mbuyu wa honeymoon. Panakuwa na historia iliyosheheni, mbuyu ambao tunaambiwa una takribani miaka 800 kwa muonekano wake, na ni eneo tulivu ambalo matendo kama kufunga ndoa na mikutano ya faragha yanaweza yakafanyika hapa.
Huyu bwana Jonathan miaka ya 88 alifunga ndoa hapa katika huu mbuyu. Kwa hiyo unaitwa Honeymoon Baobab Tree.
Kuna ndoa ilifungwa hapa,
Kuna ndoa ilifungwa miaka ya 88 na huyu mzungu anaitwa Jonathan, ambaye ndio alikuwa mwekezaji wa kwanza katika hifadhi yetu ya taifa ya Tarangire.
Pengine katika kumdodosa dodosa, kwa nini aliamua kuja kufungia ndoa yake katika eneo hili?
Alitafuta sehemu ambayo imetulia na alitafuta maeneo ambayo yana view nzuri na wanyama kwa pembeni. Ni maeneo makazi maarufu sana ya simba, pundamilia, tembo na wanyama wengine wengi.
Simba hata mpaka kwa sasa
Hata kwa simba anapatikana maeneo haya, maeneo ya jirani.
usalama wetu ukoje?
Kwa hiyo usalama hapa msio na wasiwasi.
Simba.
Usalama wa kwenu uko mikononi mwetu. Simba wa hifadhi ni tofauti na simba ambao mnakuta nje ya hifadhi. Simba hapa hawana tatizo, wako salama.
Na pengine kwa kumalizia malizia, mipango yenu ya baadaye ya kuliboresha eneo hili kuwa eneo maarufu kabisa na pengine labda viti vya kukaa na picnic center ikoje kama hifadhi na kwa heshima ya Bwana Jonathan kufanya kufungia ndoa katika eneo hili?
Tutaweka maeneo mazuri hapa jirani, ingawa tutaweka eneo hili, lakini tutaweka jirani na mti huu, kwa sababu ni eneo ambalo wageni wanapapenda sana.
Utaratibu wa kufunga ndoa katika maeneo haya ya hifadhi ukoje? Kwa sababu mimi sikukaa nikajua kama ndoa inaweza ikafungwa ndani ya hifadhi ya taifa kama hii ya Tarangire.
Tena itakuwa vizuri sana kama ni zao jipya, kama mtu anakuja kufungia ndoa, tunamwandalia utaratibu. Ndoa inaweza ikafungwa ndani ya hifadhi kwa kufanya utaratibu, unaongea na mamlaka zinazohusika, unakuja na watu wako, tunafunga ndoa hapa hapa. Kwa hiyo inaruhusiwa pia kufunga ndoa.
Nikiripoti kutoka hapa katika eneo hili la mbuyu wa Jonathan ambalo linapatikana kaskazini magharibi mwa hifadhi ya taifa ya Tarangire, mimi ni Doto Kadoshwa, ATV saa moja.